Nataka niwaonyeshe jinsi ambavyo watu wamejaribu kutangaza mwisho wa dunia na haikupatikana.
The PowerPoint didn't come out exactly as I planned, but I wanted to show you how people predicted the end of the world and how that did not come to pass.
Kwa hivyo mtu wa kwanza ambaye tunaona tumemnakili alikuwa anasema dunia itaisha,
So the first person that we know was saying the world will come to an end
alikuwa anaitwa William Miller.
was called William Miller.
William Miller alizaliwa kitambo sana, alizaliwa nilikuwa nimeandika mahali hapo, hii PowerPoint ya anyway, alizaliwa in the 1800s.
William Miller was born in the 1800s,
Akatabiri kwamba dunia ingeisha 1843 and 1847.
and he predicted that the world would end in 1843 and 1847.
Alitabiri mara tatu
He predicted it 3 times,
na yote haikutokea.
and each time it didn't happen.
Alipomaliza, kuna makanisa alitoka ndani yake.
When he finished, there were some churches that came out of that.
Moja inaitwa Advent Christian Church,
One is called the Advent Christian Church.
nyingine ni Jehovah Witness,
Another one is the Jehovah's Witness.
nyingine ni Seventh Adventist.
And the other one is the Seventh-day Adventist.
Ambao unaweza kutafuta kwa internet ukasoma mambo yake, sio mimi nasema,
You can search in the internet and find all this information
ambapo William Miller ndiye alikuwa anatabiri mambo hayo.
that William Miller was predicting.
Na pia vijana wangu, my young people, mnaweza soma, iko hapa,
And then for the young people, there's an article there you could read.
nitaacha hapa.
He'll leave it right there.
Lakini hivi karibuni zaidi
But here very soon,
kulikuwa na mwingine alitangaza. Wengi wetu tulikuwa tumezaliwa
so a lot of us had already been born
May 21st, 2011.
on May 21st, 2011.
Wengine mlikuwa bado.
Some people were not born yet.
Dunia ingeisha kabla hamjazaliwa.
The world would have ended before you all were born.
Hii ilitangazwa sana.
This was advertised a lot.
Ilikuwa advertised on family radio,
It was advertised on family radio, everywhere.
kwa kila mahali. Dunia inaisha Mei tarehe 21, 2011.
The world is ending on May 21st, 2011.
Kwa katika magari.
They were even written on cards.
Judgment Day, May 21st, 2011.
Judgment Day, May 21st, 2011.
Kama hujitayarisha, yani siku ilikuwa imepeanwa.
The day had been given.
Save the date. Yesu anarudi.
Save the dead, the return of Christ.
Ilikuwa hapa Marekani, California.
It was here in America, in California.
Lakini itangazwa kila mahali.
But it was advertised everywhere.
Sasa kuna wale, huyu jamaa ndiye alikuwa anatabiri mambo haya.
So this is a person who was predicting all of this.
Alikuwa anajulikana sana.
He was very well known.
Na alikuwa Mkristo ambaye alikuwa anajulikana sana.
He was a Christian who was well known.
Jina lake lilikuwa Camping, alikuwa anaitwa Camping.
His name was Camping.
Kwa hivyo akatabiri mwezi wa 9 tarehe 7 mwaka 1994 haikufanyika.
So he predicted that the world would end September 7th, 1994, but it didn't happen.
Watu wakangojea hiyo siku ikapita, watu wakakuwa bado wako hapa.
People waited, that day came, the day ended, but people were still here.
Akasongesha.
So then he moved it.
Akasema hapana, wacha tuende Oktoba tarehe samahani, Mei 21, 2011.
Then he said, let's move it to May 21st, 2011.
Haikufanyika.
It didn't happen.
Akasongesha.
He moved it.
Na ilikuwa inatangazwa katika redio hapa, redio za Kikristo.
And they were being broadcasted in the Christian radios here.
Jina lake alikuwa anaitwa Harold Camping.
His name was Harold Camping.
Alikufa hivi karibuni tu.
He just recently died.
Akasema rapture, you know it is. Sasa watu wakaanza kufanya dhihaka.
So people started making fun of it.
Wale ambao si Wakristo
Those who are not Christians,
wakaanza kusema you know it's nonsense. 2000 years wamekuwa wakisema hivyo, haijatokea.
those who weren't Christians were saying, you know, it's nonsense, 2,000 years, of any day now.
Na tutasoma mambo hayo leo,
And we're going to read about that today.
ambapo wale ambao waamini kwamba Yesu anakuja anasema mmekuwa mkisema, mmekuwa mkisema, hajakuja.
Those who don't believe that Jesus will be coming back will keep saying, you've been saying he's coming, you've been saying he's coming.
Lakini wale ambao ni Wakristo
But those who are Christians
wakaanza kusema, kumwambia Camping, unadanganya watu.
started to tell Camping, you are deceiving people.
Wakaweka pia billboard zao pamoja na yake.
They also put their own billboards along with his.
That's awkward. No one knows the day or the hour. Kwa hivyo wakawa wanamwambia hakuna mtu anajua siku wala saa.
So they were telling him, no one knows the day or the hour.
Wakamwambia the Bible says no to such thing. They told him.
They told him the Bible says no to such thing.
Sasa kuna wale walijua kwamba anadanganya.
So there are people who knew that he was lying.
Kwa hivyo mambo haya yamekuwa yakitokea sana
So these things have been coming out a lot
katika nchi nyingi.
within a lot of countries.
Kwa hivyo leo tuwashe taa. Leo nataka tujifunze kuhusu kuja kwake Yesu Kristo. Tunaendelea na mafunzo hayo.
So today I want us to learn about the coming of Christ.
Tumekuwa katika kitabu cha Mathayo 24.
We've been in the book of Matthew chapter 24.
Leo tunataka tuangalie, je, kuna siku unaweza kusema Yesu atakuja kesho ama namna gani?
Today I want us to look at, is there a day you could say Jesus is coming on this specific day?
Kuna mambo matatu ambayo nataka tujifunze leo.
There are three things I want us to learn today.
Mifano ambayo Yesu alitupatia,
The examples that Jesus gave us,
alafu tofauti kati ya mambo haya na siku ile,
then the difference between those things and the day and hour.
ambapo pia tunapewa mfano wa Nuhu, vile Nuhu alijenga safina na watu wakaingia ndani.
And we're given the example of Noah, when Noah built the ark and people went in.
Alafu nataka tujifunze ile siku ambayo inazungumziwa, nini kitafanyika,
And then we want to learn about that day that they're talking about, what will actually happen?
na wewe nitakana uwe tayari namna gani.
And how are you supposed to prepare for it?
Yesu anakuja.
Jesus is coming.
Alituambia hivyo.
He told us that.
Alituambia msifadhaike.
He told us to not be...
Wacha tusome hapo kabla tujasoma somo letu. Nenda katika kitabu cha Yohana 14.
Let's actually read that before we read the main passage for today. Let's go to John chapter 14.
Yesu anasema hivi:
Jesus says,
msifadhaike moyoni mwenu, mwaminini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama si hivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
John chapter 14 from verse 1 to 3, let not your hearts be troubled. Believe in God, believe also in me. In my Father's house are many rooms. If it were not so, would I have told you that I go to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come again and will take you to myself, that where I am, you may be also.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunahubiri kwa sababu tunajua dunia inakuja kwisha,
We are preaching because we know the world is coming to an end.
na kuna njia ya kutoka hapa kama uko salama,
And there's a way to get out of here safely.
na njia ni Kristo.
And the way is Christ.
Kristo anasema mimi ni njia, ukweli na uzima.
Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Hakuna njia nyingine.
There's no other way.
Kwa hivyo nataka tuelewe leo,
So I want us to understand today,
kila siku inayopita
as every day passes,
tunasonga karibu na mwisho wa dunia.
we're approaching closer and closer to the end of the world.
Kwa hivyo nataka tusome Yesu alisema nini.
So I want us to read, what did Jesus say?
Mathayo 24
Matthew chapter 24,
mstari wa 32
from verse 32
hadi 51.
till 51.
Tutasoma Kiswahili, Kinyarwanda na Kiingereza.
We will read in Swahili, English, and Kinyarwanda.
Biblia inasema hivi katika Kiswahili: basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika, myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia.
Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuja kuja kwa Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa kisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni leo neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakavyokuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapika wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka vifungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakavyokuwa kilio na kusaga meno.
Matthew chapter 24 from verse 32 to 51. From the fig tree learn its lesson. As soon as its branch becomes tender and puts out its leaves, you know that summer is near. So also, when you see all these things, you know that he is near, at the very gates. Truly I say to you, this generation will not pass away until all these things take place. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. But concerning that day and hour, no one knows, not even the angels of heaven, nor the Son, but the Father only. For as were the days of Noah, so will be the coming of the Son of Man. For as in those days before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage, until the day when Noah entered the ark. And they were unaware until the flood came and swept them all away. So will be the coming of the Son of Man. Then two men will be in the field, one will be taken and one left. Two women will be grinding at the mill, one will be taken and one left. Therefore stay awake, for you do not know on what day your Lord is coming. But know this, that if the master of the house had known in what part of the night the thief was coming, he would have stayed awake and would not have let his house be broken into. Therefore you also must be ready, for the Son of Man is coming at an hour you do not expect. Who then is the faithful and wise servant whom his master has set over his household to give them their food at the proper time? Blessed is the servant whom his master will find so doing when he comes. Truly I say to you, he will set him over all his possessions. But if that wicked servant says to himself, "My master is delayed," and begins to beat his fellow servants, and eats and drinks with drunkards, the master of the servant will come on a day when he does not expect him, and at an hour he does not know, and will cut him in pieces and put him with the hypocrites, in the place there will be weeping and gnashing of teeth.
Olivia?
Murebere ku mitini, ni wo cyitegererezo, ishami ryawo iyo ritoshye ibibabi bikamera, mumenya yuko igihe cy'impeshyi kiri bugufi. Nuko namwe nimubona ibyo byose, muzamenye yuko ari hafi, Ndetse ageze ku rugi. Ndababwira ukuri yuko ab'ubu bwoko batazashiraho kugeza aho ibyo byose bizasohorera. Ijuru n'isi bizashira, ariko amagambo yanjye ntazashira na hato. Ariko uwo munsi n'icyo gihe ntawe ubizi, naho baba abamarayika bo mu ijuru cyangwa Umwana, keretse Data wenyine. Uko iminsi ya Nowa yari iri no kuza k'Umwana w'umuntu niko kuzaba. Kuko nk'uko bari bameze muri iyo minsi yabanjirije umwuzure, bararyaga, baranywaga, bararongoraga, barashyingiraga, bageza umunsi Nowa yinjiriye mu nkuge. Ntibabimenya kugeza aho umwuzure waziye ukabatwara bose. Niko no kuza k'Umwana w'umuntu kuzaba. Icyo gihe abagabo babiri bazaba bari mu mirima, umwe azajyanwa undi asigare. Abagore babiri bazaba basya ku rusyo, umwe azajyanwa undi asigare. Nuko mube maso kuko mutazi umunsi Umwami wanyu azazaho. Ariko ibi mubimenye, iyaba nyir'urugo yaramenye igicuku umujura azaziramo, yakabaye maso, ntiyamukundiye gucukura inzu ye. Nuko namwe mwitegure, kuko igihe mudatekereza ari cyo Umwana w'umuntu azaziraho. Mbese ni nde mugaragu ukiranuka w'ubwenge shebuja yasigiye abo mu rugo rwe kubagerera igerero igihe cyaryo? Uwo mugaragu arahirwa shebuja naza agasanga abikora. Ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibintu bye byose. Ariko umugaragu mubi niyibwira mu mutima we ati: "Databuja aratinze," maze agatangira gukubita abagaragu bagenzi be no gusangira n'abasinzi, shebuja w'uwo mugaragu azaza munsi atamutegereje n'igihe atazi, amucemo kabiri, amuhane n'indyarya. Niho hazaririra bakahahekenyera amenyo.
Amen. Amen. Ni hiyo tu. Asante. Kwa hivyo nataka tuangalie tunaelekea wapi.
So, I want us to look at where we're heading.
Tutakapoenda Jumapili ijayo tutaenda katika mstari mlango wa 25.
Next Sunday we'll go to chapter 25.
Atazungumzia juu ya wanawali 10.
He will talk about the 10 virgins.
Alafu baadaye atazungumzia juu ya talanta ambayo anatupatia.
And then later he'll talk about the talents that he gives us.
Lakini sasa tuangalie mwisho tunaelekea wapi.
But first let's look, where are we heading?
Mfano wa kwanza anatupatia mfano wa mti.
The first example is an example of a fig tree.
Mstari wa 32.
Verse 32.
Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo haya yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni.
Matthew 24:32 to 33. From the fig tree learn its lesson. As soon as its branch becomes tender and puts out its leaves, you know that summer is near. So also, when you see all these things, you know that he is near, at the very gates.
Kuna vitu Mungu ameumba
There are things God has created that are like signs.
ambapo ni kama ishara. Nyumbani kama unataka kujua mahindi imeiva, unaifinya finya kidogo,
At home, if you want to know that the corn is ready, you press it a little bit, and you'll know that it's ready.
unajua imeiva. Njugu zikitaka kukua tayari,
When groundnuts are about to be ready, they shed all their leaves.
zinatoa matawi yote. Kama matawi imeenda, chukua jembe, enda uvune njugu zako,
When the leaves have been shed, you need and go harvest your groundnuts.
ziko tayari.
They are ready.
Kuna vitu tunajua tu.
There are some things we just know.
Nyinyi mnajua kumbe kumbe?
Do you know kumbe kumbe?
Hao mnahitaji kwa Kinyarwanda kumbe kumbe.
Termite.
Ile kuna tunakula.
The termites that you eat.
Zinatoka zinaruka ruka tu alafu ndo tuna iswa iswa.
They
Hata zinaita iswa.
We also call them ziswa.
Yaani tunajua tu iziswa ikinyesha unachukua unachukua mawe unaenda unagonga gonga unagonga gonga, iziswa inatoka.
You know that after it rains, you take a stone, you go and beat and beat and beat, and the ziswa will come out.
Tunajua tu kuna vitu vinaendelea tu hivyo.
You just know that. There are just some things that go on like that.
Saa hii tukiona mawingu tunajua kwamba itanyesha.
Right now, if we see the clouds, we'll know that it's coming to rain.
Mungu ameumba vitu kwa njia fulani.
God has created things in a certain way.
Anatuambia hivi, muangalie mfano wa mti.
He tells us this. Look at the example of the tree.
Ukitoa matawi
When it sheds its leaves,
mnajua sasa kuvuna kuko karibu.
you know that harvest time is near.
Anasema nini?
What is he saying?
Anasema muangalie.
He's saying, look,
Na unajua wiki iliyopita tulijifunza kutakuwa na njaa
last week we learned that there will be famines, wars, and a lot of things.
na vita na mambo mengi. Anasema muangalie hayo mambo.
He's saying, look at all those things.
Wiki hii tulikuwa na tetemeko la ardhi huko Russia kubwa sana.
This week, there was a big earthquake in Russia.
Mungu anatuambia muangalie hivi vitu.
God is telling us, look at all these.
Mkianza kuona hizi shida mjue niko karibu.
When you start seeing all these issues, know that I am near.
Sasa unapoangalia unaona tulipokuwa miaka ile sio vile tulivyo sasa hivi.
So as you look, the way it was a couple years back is not how it is right now.
Mambo imebadilika.
Things have changed.
Tunaendelea mwisho.
We are heading towards the end.
Alafu anasema hivi,
And then he says,
kuna mambo ambayo yatatendeka kama kizazi hiki bado kiko hai.
there are some things that will happen when this generation is still alive.
Mstari wa 34.
Verse 34.
Amini nawaambia kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu yatapita. Alafu 36, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
Matthew 24, 34 to 36. Truly I say to you, this generation will not pass away until all these things take place. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. But concerning that day and hour, no one knows, not even the angels of heaven, nor the Son, but the Father only.
Sasa kuna mambo haya
So there are these things
katika mstari wa 32.
in verse 32.
Mnapoona mambo haya,
When you see these things,
aliwaambia hivyo, alafu yeye akakufa baada ya siku mbili.
he told them these things, then he died after 2 days.
Baada ya miaka kidogo
After a few years,
Yerusalemu ikashambuliwa
Jerusalem was ambushed
na Titus Vespasian.
by Titus Vespasian.
Watu wakakufa,
People were killed.
kukawa na njaa.
There were famines.
Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho ulisoma baadaye, watu wa Judea wakuwa na njaa sana mpaka Paulo akaanza kukusanya pesa kwa makanisa.
If we read in the book of Corinthians, you'll find that people in Judea were in such hard famines that even Paul started gathering some money to help them.
Mlango wa Wakorintho wa kwanza mlango wa 8 mlango wa 9 anasema mtoe ili tuwasaidie ndugu zetu ambao wako katika njaa Judea.
1 Corinthians chapter 8 says, for you to give so we can help our brothers and sisters in Judea.
Kulikuwa na njaa.
There was great famine.
Yesu alikuwa amewaambia mambo haya yatatokea kama bado nyinyi mko.
Jesus had told them, all these things will happen while you're still alive.
Kuna vitu vitatokea kama mimi na wewe bado tuko hapa.
There are some things that will happen while me and you are still here.
Njaa, vita, mitetemeko ya ardhi na shida ambazo tunapitia sisi.
Famines, wars, earthquakes, and troubles that we're going through,
Uwe Mkristo usiwe Mkristo.
whether you're a Christian or not a Christian.
Kama ni COVID, uwe Mkristo usiwe Mkristo, utapata kama imekupata.
Whether it's COVID, whether you're a Christian or not a Christian, you will get the disease.
Sote tunapitia hizi shida.
All of us are going through these issues.
Alafu anasema lakini siku ile
But then he says that day,
hakuna mtu anajua, na hiyo siku bado
nobody knows. And that day has yet to come.
inakuja, lakini bado.
It's coming, but it hasn't come yet.
Kwa hivyo anawaambia wacha nipatie mfano.
So he tells them, let me give you an example.
Anawapatia mfano wa Nuhu
And he gives them the example of Noah.
37.
Verse 37.
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile ilivyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu.
Matthew 24, 37 to 39.
For as were the days of Noah, so will be the coming of the Son of Man. For as in those days before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage, until the day when Noah entered the ark. And they were unaware until the flood came and swept them all away. So will be the coming of the Son of Man.
Itakuwa tu kawaida.
It'll just be normal.
Itakuwa umeamka unaenda shuleni, ama umeamka saa hiyo ni siku yako ya kuwa front desk Chick-fil-A,
You will have gotten up, you are going to school, or you have woken up, and that's your day to be at the front desk at Chick-fil-A,
ama saa hiyo ndio mtihani wa mathematics.
or that's the time of your math exam.
Itakuwa tu siku ya kawaida.
It's just going to be a normal day.
Nataka uangalie.
I want you to look.
Hasemi watakuwa wakiiba wakiuana, hapana.
It doesn't say they're going to be stealing and killing each other.
Anasema maisha ya kawaida tu.
He's just mentioning normal things in life.
Wanakula, wanakunywa, mambo ya kawaida.
They're eating, they're drinking, normal things.
Mimi nimekula saa ya asubuhi
I ate this morning
kwa sababu nitakana niwe na nguvu.
because I needed to have strength.
Nimekunywa chai asubuhi ya leo.
I drank tea this morning.
Itakuwa tu mambo ya kawaida.
It's just going to be a normal day.
Anasema si kwamba anasema watu wakati kwa Nuhu walikuwa wanafaa, hapa anataja mambo ya kawaida.
It's not that he's saying in the time of Noah people were doing bad things. No, he's saying that they were just doing normal things.
Lakini Nuhu alikuwa amewahubiria
But Noah had preached to them
kwa miaka 200,
for 200 years to repent
mtubu kwa sababu gharika inakuja.
because the flood is coming.
Walikuwa wamemkosea Mungu.
They had sinned against God.
Sasa ile dhambi walikuwa wamefanya,
So the sins that they had committed, they refused to repent.
wakakataa kutubu, wakaishi kawaida tu, wakiishi maisha yao.
And they lived just normally as they lived their lives.
Lakini Nuhu anapojenga,
But when Noah builds,
kulikuwa hakujawahi kunyesha duniani.
it had never rained on earth before.
Kulikuwa hakujawahi kunyesha.
It had never rained before.
Nataka muelewe hivyo.
I want you to understand that.
Kwa hivyo wakati Nuhu anapowaambia
So as Noah is telling them,
mvua itatoka huko juu na maji, wanasema wapi?
rain will come from above, they're asking what?
Wakati huo maji ingetoka chini kupatia mimea vyakula.
At that time, water would come from the ground to water the plants.
Niwarudishe nyuma kidogo.
Let me go back a little bit.
Wakati huo dunia ilikuwa kama barometric chamber.
At that time, the world was like a barometric chamber.
Kulikuwa na maji huko juu
There was water up above, water on the side, and water back here.
na maji huku na maji huku. Hewa ilikuwa safi kabisa.
The air was very clean.
Ndio maana watu walikuwa wanaishi miaka 900, miaka 300,
And that's why people were living 900 years like Methuselah,
900 years, Methuselah. Kwa sababu dunia ilikuwa nzuri sana.
because the earth was very good.
Hata siku hizi ukitaka kupona haraka
Even these days, if you want to get healed very fast, they put you in a barometric chamber.
wanakuweka kwa barometric chamber. Na wakiweka hiyo barometric chamber
And when they put you in the barometric chamber, you heal faster.
unapona haraka. Kuna baadhi ya timu za NFL zina hiyo vitu, ni kubwa, ni bei ghali sana, huwezi nunua.
There are several teams in the NFL that have those things. It's a very expensive device.
Kwa hivyo kulikuwa hakujawahi kunyesha.
So it had never rained at that point.
Nuhu amesimama hapa anawaambia kutanyesha, natengeneza safina,
And Noah is standing there, and he's telling them it's going to rain. I'm building an ark.
mtubu, mkuje.
You need to repent. Come.
Nasema
And they say, huh?
hakujawahi kunyesha.
It's never rained.
Wewe ni kichwa mzuri kweli wewe.
Is your head all right?
Sasa wakaendelea tu, wakupika wanapika, kunywa wanakunywa.
So they just continued. Those who are cooking continue to cook. Those who are drinking continue to drink.
Sahau hiyo mambo ya Mungu.
Forget about the things of God.
Twende katika kitabu cha Petro.
Let's go in the book of Peter.
Petro wa pili mlango wa 3.
2 Peter chapter 3.
Nataka tusome kwa lugha tatu.
I want us to read in all three languages.
Kwa hivyo Olivia, tafuta Petro wa pili mlango wa 3.
So Olivia, please find 2 Peter chapter 3.
Kiswahili nasema hivi: mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana kufumba macho yao Wasione neno hili la kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefinywa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Up to verse 5.
2 Peter chapter 3 from verse 3 to 5. Knowing first of all that scoffers will come in the last days with scoffing, following their own sinful desires. They will say, "Where is the promise of his coming? For ever since the fathers fell asleep, all things are continuing as they were from the beginning of creation." For they deliberately overlook this fact, that the heavens existed long ago, and the earth was formed out of water and through water by the word of God.
Nuko biyibagiza nkana yuko ijuru ryahozeho uhereye kera kose, n'isi yakuweho mu mazi ikazengurukwa na yo kubw'ijambo ry'Imana. Ariko byo byatumye isi ya kera irengwaho n'amazi ikarimbuka. Ariko ijuru n'isi bya none, iryo jambo ni ryo nanone ryabibikije umuriro uzatera ku munsi w'amateka urimbure.
Rudi, Olivia, rudi mstari wa 3. Unasoma mstari wa 5. Rudi mstari wa uko mahali pazuri. Rudi Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 3.
Mubanze mumenye iki yuko mu minsi y'imperuka hazaza abakobanyi bakobana bakurikiza irari ryabo, babaza bati: "Isezerano ryo kuza kwe riri hehe? Ko uhereye aho ba sogokuruza basinziriye byose bihora uko byahoze uhereye kuremwa kw'isi." Nuko biyibagiza nkana yuko ijuru ryahozeho uhereye kera kose n'isi yakuwe mu mazi ikazengurukwa na yo kubw'ijambo ry'Imana, ariko byo byatumye isi ya kera irengwaho n'amazi ikarimbuka. Ariko ijuru n'isi bya none, iryo jambo ni ryo nanone ryabibikiye umuriro uzatera ku munsi w'amateka urimbure abatubaha Imana.
Asante. Fika hapo. Sasa kuna wale watasema, tumekuwa tukisikia hiyo, tukisikia hiyo, haijaifanyika.
So there's some people who will say, we've been hearing that and hearing that, but it's never happened.
Na kwa hivyo hawatakuwa wakiamini.
And so they will not believe.
Na wako hapo wamekataa.
And they're there and have refused.
Kwa hivyo itakuwa siku ya kawaida tu.
So it's going to be a normal day.
Sasa siku ile itafanyika namna gani?
So the day of what's actually going to happen.
Mstari wa 40.
Verse 40.
Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja achwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja achwa.
Matthew chapter 24 from verse 40 to 41. Then two men will be in the field, one will be taken and one left. Two women will be grinding at the mill, one will be taken and one left.
Itafanyika wakati mmoja dunia nzima.
It will happen at one time throughout the whole world.
Wacha nirudi pale nilikuwa nasema tutakuwa tumeenda tu kazini.
Let me go back to where I was saying we will just be at work.
Kuna mambo mengi sana ambayo ni mengi katika mafunzo haya ambayo hatuwezi kwenda.
There's so many things within this teachings that we can't even go into.
Lakini wacha niseme hivi.
But let me say this.
Yesu anakuja mara mbili.
Jesus is coming in two parts.
Wakati wa kwanza
The first time,
hatafika hapa.
he will not reach on earth.
Atafika pale.
He will reach just in the heavens.
Biblia inasema wale ambao wameokoka
The Bible says, those who are born again, they'll be changed.
watabadilishwa, na wale ambao walikufa katika Kristo
And those who had died in Christ
miili yao itatoka, kwa sababu roho zao ziko pamoja na yeye,
will be resurrected. Because their soul is with him,
atashuka nao, lakini miili yao itapanda
he will come with them, and their bodies will raise, which are new,
ambao ni mipya. itakutana na roho zao,
and they will be joined together with their soul.
na sisi ambao tumeokoka tutabadilishwa na tutainuka.
And those of us who are saved will be changed and will be raised.
Lakini wale waliokufa katika Kristo watatutangulia.
But those who died in Christ will go ahead of us.
Babangu alikufa mwaka wa 2005.
His father died in 2005.
Alikuwa ameokoka.
He was saved.
Ninaamini kaburi lake liko karibu na mlango wa nyumba yangu.
I believe his burial place is right there near the door of my house.
Kabla hujaingia kwa nyumba yangu, kaburi lake liko hapa.
Before you enter into his house, his grave is right there.
Ile parapanda itakapopiga,
When the trumpet sounds, he will go out first.
yeye atatoka kwanza. Hata kama mimi nitakuwa pale, sitamtangulia.
Even if I'm there, I will not go before him.
Biblia inafunza hivyo.
That's what the Bible teaches.
Sasa yeye mwili wake utatoka pale mpya, mwili mpya.
So a new body will rise up from his grave.
Babangu aishi hapo ndani kwa hiyo kaburi.
My father does not live in that grave.
Roho yake iko na Kristo, lakini hana mwili.
His soul is with Christ, but he doesn't have a body.
Lakini katika kufufuka atapewa mwili mpya.
But when he is raised up, he will be given a new body.
Sasa yeye atapanda na mimi nitabadilishwa na mimi nitafata na tutakuwa katika Kristo.
So he will raise, and then I will be changed, and I will follow, and we'll be together with Christ.
Biblia inasema tutaenda na Kristo.
The Bible says we will go with Amen.
Haleluya! Na kwa miaka 7 tutakuwa huko.
And for 7 years, we'll be there.
Kama tuko huko,
While we're there,
tunaulizwa wewe ulifanya nini?
we'll be asked, what did you do?
Kwa naenda Tumaini.
I went to Tumaini.
Ulikuwa unafanya nini huko?
What were you doing at Tumaini?
Nilikuwa nasafisha kanisa.
I was cleaning the church.
Okay.
Okay.
Alafu itapimwa kule kusafisha kulikuwa kwa kweli ama kwa kujionyesha.
And then it will be judged. Was the cleaning of the house of the church, was it out of good motive or bad?
Nataka nisisitize hivi.
I want to say this again.
Kuingia mbinguni hakutarajii unafanya nini.
To enter heaven is not dependent on what you do.
Kunatarajia kama umemkubali Kristo ama bado.
It's dependent on whether you have trusted in Christ or not.
Yeye ndio njia, ukweli na uzima.
He is the way, truth, and the life.
Lakini ukifika huko,
But once you have arrived there, your works
matendo yako yatafanya hesabiwe uone kama utapata kipawa ama hapana.
will be judged, so we'll know whether you will get crowned.
Sasa hii ndio siku inazungumziwa.
So that's the day that they're talking about.
Tumeenda.
We go up.
Sasa kama mimi nilikuwa ninafunza huko Sherman, nataka nifunze anatomy.
So if he was teaching at Sherman and he was teaching anatomy,
Na nimesimama mbele ya darasa.
and he's standing in front of the class,
Na kuna wanafunzi wengine wameokoka, wengine hawajaokoka.
and there's some students who are saved and others are not saved.
Nimeenda. Nao wameenda.
Immediately he'll go, and they'll be gone.
Glasses zimebaki, nguo zimebaki.
My glasses remain, clothes will remain.
Nimeenda.
Just immediately I'm gone.
Ameenda wapi mwalimu?
Where did the teacher go?
Ameenda.
He's gone.
Kama nitakuwa napaka rangi kwa nyumba
If I will be painting the house
na kuna jamaa mwingine tunaongea na yeye na hajaokoka, na ninasema unajua jana nimeenda, anangojea jana ni nini fanyika, brush iko pale, mimi nishaenda.
and I'm talking to and they're not saved, and I'm saying, yesterday, immediately I'm gone. And he wonders what happened. The brush is there. He's gone.
Na huko nyumbani
And back at home, they have not slept yet.
karibu hawajalala. Nafikiri sasa wanatayarisha chakula, si ndio?
I think right now they are preparing the food,
Ya jioni.
dinner.
Hawajalala.
They have not slept.
Ndugu yangu anaitwa Levi.
His brother is called Levi.
Kama Levi ameokoka na atakuwa amelala, ama I think wameenda camp, wamelala.
If Levi is saved and he's asleep, they are asleep.
Na kuna watu kule hawajaokoka na wengine wameokoka.
And there are some who are saved and others who are not saved.
Ameenda.
Immediately he'll be gone.
Kwa hivyo saa hii katika dunia saa hii
So right now within the world, there's some people who are sleeping right now.
kuna wale wanalala saa hii, kuna wale wanaamka, na kuna sisi ambao tuko mchana.
There's some who are waking up. And there's those of us who it's during the day.
Sasa Biblia inasema wanawake wawili watakuwa wakisiaga, hiyo ni jioni.
So the Bible says, two women will be at the mill in the afternoon.
Wanaume wawili watakuwa kondeni, hiyo ni kazi asubuhi, mchana asubuhi.
Two men will be in the field. Then that's work during in the morning.
Inatuambia itakuwa wakati mmoja, saa moja.
It tells us it will be at one time throughout the whole.
Kama bwana ameokoka na mke hajaokoka
If the husband is saved and the wife is not saved, and they're sleeping in the same bed,
na wamelala kitanda kimoja, bwana ameenda,
immediately the husband will be gone.
mke akiamka asubuhi,
When the wife wakes up in the morning,
wapi Sindoro? Sindoro na meta kwa tu jina Sindoro, sijui nini Sindoro. Wapi Sindoro ameenda wapi?
where is Sindora? I just made up that name. Where did he go?
Nguo za Sindoro ndio hizi.
His clothes are there.
Alienda wapi?
Where did he go?
Gari bado iko kwa nini?
The car is still there.
Alienda wapi?
Where did he go?
Sindoro ameenda.
Sindora's gone.
Kwa hivyo itakuwa mgawanyiko
So there will be a divide, and it's coming.
na inakuja. Lakini tusiende huko sasa. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba turudi mstari wa 40. Wakati ule watu wawili watakuwekwa kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisiaga, mmoja atatwaliwa, mmoja aachwa.
Matthew 24:40 to 41. Then two men will be in the field, one will be taken, one left. Two women will be grinding at the mill, one will be taken and one left.
Sasa wacha niseme kitu kimoja.
So let me say one thing.
Kama unategemea kazi yako kwenda mbinguni, haiwezekani.
If you are depending on your works to go to heaven, that's not possible.
Kwa sababu kwa mfano tuseme umeenda kama umelala na mmekosana na mtu,
So for example, if we say you go to bed when you have disagreed with somebody,
ama umefikiria wazo mbaya
or you have had bad thoughts, and Jesus comes.
na Yesu akuje. Kama unategemea kazi yako,
If you are depending on your work, you can't go.
huwezi enda. Lakini kama umetegemea Kristo
But if you are depending on Christ, who has forgiven you, you will go.
ambaye amekusamehe, utaenda. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima.
Jesus is the way, the truth, and the life.
Kama humjui Kristo ndugu yangu, kama humjui Kristo dada yangu, matendo yako hayawezi kukupeleka mbinguni.
If you don't know Christ, my brother, if you don't know Christ, my sister, your works cannot take you to heaven.
Haiwezekani.
It's impossible.
Kama ingewezekana, hakukuwa na haja ya Yesu kukufa.
If it was possible, there was no reason for Jesus to come to die.
Tungefanya tu matendo mazuri alafu twende.
We would have just done good things. And
Kwa nini Mungu amuue mtoto wake aliyempenda, mtoto wa pekee,
why would God kill his son, his only son who he loved, if there's another way for us to get to heaven?
kama kuna njia nyingine ya kwenda mbinguni? Hakuna njia nyingine.
There's no other way.
Yesu tu peke yake.
It's only Jesus.
Na Baba amesema, bila mtoto wangu
And the Father has, except for my son, you cannot pass through there.
hawezi pita hapo. Ilimuumiza Baba
It hurt the Father
kutoa mtoto.
to give of his son.
Na mtoto alipolia, Baba, Baba, mbona umeniacha katika msalaba?
And when the son cried, "My Lord, my Lord, why have you forsaken me on the cross?"
Baba hakumwangalia.
The Father did not look at him.
Akazima mataa,
He put off all the lights.
kukawa giza dunia nzima.
There was darkness throughout the whole world.
Mtoto wake amebeba dhambi.
His son is carrying all the sins.
Mtoto akaenda Getsemani,
The son went to Gethsemane and said, "Father, please,
akasema, Baba, tafadhali, kuna njia nyingine yoyote?
if there's any other way."
Mara tatu Yesu akaomba.
3 times Jesus prayed.
Biblia inasema akaomba mpaka machozi akatoka kama damu.
The Bible says he prayed until his sweat was as drops of blood.
Baba akamwambia hapana,
But the Father told him, no, that's the only way.
ndio hiyo tu. Hasa tumalizie kwa hivi.
So let's close with this.
Yesu anasema hivi, kuna watumwa wawili,
Jesus is saying, there are two servants,
mmoja mzuri,
one good, one bad.
mmoja mbaya. Mstari wa 42.
Verse 42.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu. Lakini mfahamu neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakapokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu pamoja lake pamoja na wanafiki, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno.
Matthew 24, verse 42 to 51. Therefore stay awake, for you do not know on what day your Lord is coming. But know this, that if the master of the house had known in what part of the night the thief was coming, he would have stayed awake and would not have let his house be broken into. Therefore you must be ready, for the Son of Man is coming at an hour you do not expect. Who then is the faithful and wise servant whom his master has set over his household to give them their food at the proper time? Blessed is that servant whom his master will find so doing when he comes. Truly I say to you, he will set him over all his possessions. But if that wicked servant says to him, My master is delayed, and begins to beat his fellow servants, and eats and drinks with drunkards, the master of that servant will come on a day when he does not expect him, and at an hour he does not know, and will cut him in pieces and put him with the hypocrites. In that place there will be weeping and gnashing of teeth.
Yesu anatuambia hivi, kesheni mkiomba.
Jesus is telling us this. Watch and pray.
Hatujui siku.
We don't know the day.
Nikienda kulala sijui kama nitaamkia hapa ama nitaamkia kule.
When I go to sleep, I don't know whether I will wake up here or there.
Ndio maana nataka kama kuna kitu ndani yangu najua ni dhambi,
And that's why if there's something within me that I know is sinful,
nataka nitubu kila wakati.
I want to repent all the time.
Kama kuna kazi ambayo nitakana nifanye,
If there's a job I'm supposed to do, I need to do it, because I don't know if I'll do it tomorrow.
nataka niifanye, kwa sababu sijui kama nitafanya kesho. Yesu anaweza kuja saa hii ama ninaweza kufa saa hii.
Jesus can come back right now, or I can die right now.
Hatupangi
We don't plan.
plan, hatujui.
We don't know.
Tumezika kijana mdogo sana
We just buried a very young man
Ijumaa, kijana tu,
on Saturday, just a young man.
kijana tu
Just a young man
ambaye sasa maisha alikuwa ameanza,
whose life had just begun.
wazazi walikuwa wanamtegemea,
The parents were depending on him.
mama alikuwa na matumaini,
The mom had a lot of hope in him.
wamepitia mambo mengi.
They have gone through a lot of things.
Sasa Mungu amefungua njia, wapate kitu, wabarikiwe.
Now God has opened a door for them to get something, to be blessed.
Hawakujua haya yatatokea.
They didn't know this was going to happen.
Ameenda.
He's gone.
Sijui kama nitakuwa hapa kesho.
I don't know if I'll be here tomorrow.
Mipango ni ya Mungu.
Plans are of God.
Kwa hivyo anasema hivi, mkeshe mkiomba.
So he's saying this: watch and pray.
Kama hujaokoka, uhakikishe umeokoka.
If you're not saved, make sure you get saved.
Huwezi sema nitaokoka kesho.
You can't say I'll get saved tomorrow.
Haujui kama itafika kesho.
You don't know if tomorrow will come.
Haujui kama nyumba yenye najenga nitakaa ndani.
You don't know if the house that you're building, you'll actually live in there.
Uende ukajenga ukamaliza.
Maybe you build and finish, and God says, come on.
Mungu anasema kuja. Sasa anatuambia kuna watumwa wawili.
So he's telling us there are two servants.
Wote wamepewa kazi.
Both have been given work.
Nimekupatia kazi ulinde watu, wachunge, wapatie chakula, narudi.
I've given one work to take care of people, to give them food. I'm coming back.
Yule mzuri na mwaminifu
The faithful and good servant does the work he was given
anafanya kazi aliyopewa, akingojea bwana wake.
as he waits for the master.
Wewe umepewa kazi wewe,
You have been given a job, you, and the owner's coming.
na mwenyewe anakuja. Huo mwili si wako, mwenyewe anakuja.
That body is not yours. The owner's coming.
Hizo pesa si zako, mwenyewe anakuja.
That money is not yours. The owner's coming.
Haya magari si yako,
These cars are not yours.
mwenyewe anakuja.
The owner's coming.
Hawa watoto si wako, mwenyewe anakuja.
These kids are not yours. The owner's coming.
Umewalinda, umewalisha, umewafunza neno la Bwana, umewaelekeza vile uliambiwa.
Have you taken care of them? Have you fed them? Have you taught them the word of God? Are you leading them in the way you're supposed to?
Hebu nikusomee pale, sio sifikiria mimi nasema vitu vyangu tu.
Let's read there. Don't just think I'm saying my own things.
Mstari wa 45.
Verse 45.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
Matthew 24:45. Who then is the faithful and wise servant, whom his master has set over his household to give them their food at the proper time?
Umepewa baraka na kipawa.
You've been blessed and gifts.
Kama umepewa kipawa cha kuomba,
If you've been given the gift of prayer, are you praying?
unaomba. Kama umepewa kipawa cha kuimba, unaimba.
If you've been given the gift of singing, are you singing?
Huwezi fika kule ukasema, Mungu, mimi nilienda huko nikapata watu ni wengi, mimi nikaachana.
You can't reach there and say, God, I went there and I found out there were a lot of people, so I let it go.
Wewe fika huko mwambie hivyo.
Yeah, you get there and tell him that.
Alafu tusikie atasema nini.
And let's hear what he's going to tell you.
Hawa watoto mimi niling'ang'ana nao nikaachana nao.
These kids, I struggled with them until I just let them be.
Wewe fika huko useme hivyo.
Yeah, you get there and try to tell them that.
Mungu, mimi nilikuwa najaribu lakini kila mtu alikuwa mnafiki, nikasema huu ni upuzi, nikawacha.
God, I had very many tribulations and people were fake, so I just let it go.
Wewe fika huko useme hivyo.
Yeah, you get there and tell them that.
Huyu mtumwa mbaya
This bad servant did this.
anafanya hivi. Mstari wa 48.
Verse 48.
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi. Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wanafiki, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Matthew 24:48 to 51. But if that wicked servant says to himself, my master is delayed, and begins to beat his fellow servants, and eats and drinks with drunkards, the master of that servant will come one day when he does not expect him, and at an hour he does not know, and will cut him in pieces and put him with the hypocrites. In that place there will be weeping and gnashing of teeth.
Anafikiria, bado nina muda,
He's thinking, oh, I still have time.
naweza kunywa kidogo, naweza kufanya dhambi kidogo, nina wakati.
I can drink a little bit. I can sin a little bit. I have time.
Kabla sijakufa nitaenda kanisa, kabla sijakufa nitatubu.
Before I die, I'll go to church. Before I die, I'll repent.
Anafikiria ana wakati.
He thinks he has time.
Wacha nimalize hii mambo yote kwanza, alafu nitaenda kwa Mungu.
Let me finish all these things first, and then I'll go to God.
Lakini hajui wakati.
But he doesn't know the time.
Tusimame.
Let's stand up.
Tunapoimba kwamba yeye ni Bwana,
As we sing that He is God,
anakuja.
He is coming.
Sijui uko wapi
I don't know where you are.
na kazi uliyopewa unafanya.
And are you doing the work God has given you?
Akikuja leo,
If He comes today, will He go with you or will He leave you here?
tutaenda na wewe ama utaachwa hapa? Fikiria.
Think about that.
Tufunge macho pamoja.
Let's close our eyes together.
Nataka ufikirie.
I would like you to think
Muhimu wa kanisa la Tumaini ni kukusongesha karibu na Kristo.
the most important thing about this church is to draw you close to Christ.
Hakuna sababu nyingine.
We don't have any other reason.
Hii sababu zingine ni ndogo.
All other reasons are very minor.
Sababu kubwa
The major reason
ni kwamba uwe tayari.
is for you to be ready.
Kama humjui Kristo,
If you do not know Christ,
nataka niombe pamoja na wewe.
I would like to pray together with you.
Humjui Yesu Kristo,
You do not know the Lord Jesus Christ.
hauna hakika kwamba parapanda ikipiga leo
You are not sure that should the trumpet sound today, you will remain.
utabaki. Ni wakati mzuri kusema, Baba nisaidie.
This is a good time to say, Lord, help me.
Tufunge macho pamoja.
Let's close our eyes together.
Kwa vijana,
To the young people,
haujui kama utakuwa kuwa mzee.
you do not know if you'll grow to be old.
Yesu huenda akakuja kama wewe bado kijana.
Christ may come while you are still a youth.
Uko tayari?
Are you ready?